Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Tunaanza na masuala ya elimu ambapo watahiniwa wanaofanya mtihani wa taifa wa darasa la 8 na ule wa gredi ya 6 yani KPSEA eneo bunge la Ruiru kaunti ya Kiambu wana kila sababu ya kufurahia, kwani watapewa chakula cha mchana na maji ya chupa bila malipo. Zaidi ya watahiniwa 10,000 wataufanya mtihani huo Jumatatu wiki ijayo. Akizungumza wakati wa kutoa hundi ya shilingi milioni 2, mbunge wa Ruiru Simon King'ara amefichua hayo baada ya wazazi wengi kumwelezea kuwa hawana uwezo wa kifedha. King'ara amesema kuwa wazazi wengi katika eneo bunge hilo waliathiriwa na janga la korona pamoja na kiangazi ambacho kimeshuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini.
Kazi yetu kama Simon Ng'api Ngara Foundation tukishikana na wapikaji wetu hapa wa Food for Education kuona siku zile tatu wanafunzi wetu watakuwa wakifanya mtihani watapata chakula ya bure kutoka kwa sisi, ndio waweze kuweka mafikra yao kwa masomo na kufanya mtihani kuliko kwenda kusumbuka mambo ya chakula kama vile mnajua kuna kiangazi.
We were able to come up with a plan on the menu and the number of kids to be served during that period. And we are happy to be doing 2, 3 different meals per day. And we've set up the purchasing of the groceries, of the cereals, of everything that we're going to use during that period. And we have a planned layout of how the preparation of the food is going to come about, how the cooking, the dispatch of the food, and ensuring that every other kid is served at their school.
Tukisalia kwenye masuala hayo ya elimu ni kuwa kulikuwa na shangwe na furaha katika shule ya St. Ronan iliyoko Karen hapa jijini Nairobi baada ya wazazi, walimu na wanafunzi kuandaa maombi kwa wanafunzi waliofuzu. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Lang'ata, Daisy Kurere, aliyekuwa mgeni wa heshima, alipongeza usimamizi wa shule hiyo kwa kuwapa wanafunzi vifaa pamoja na mazingira bora ya elimu.
If you want to celebrate with your child, give them education. This economy is merciless. The jurisdiction you are giving your kid to go outside there, there are no room for jokes. If the best price you can give your child is education to be able to choose. If you don't enlighten your child, won't be able to choose. The school cannot be made by teachers only. The school cannot be made by students sending them alone. The school is a society.
At St. Ronan, we have 20 candidates who are preparing for the KCSE 2022, and we have really prepared them very well in terms of academics, and not only just academics, but we have also prepared them in terms of spiritual matters, so that the fear of the Lord, as we all know, is the beginning of wisdom. We train them spiritually so that they can have that wisdom, which in turn can help them to pursue their exams and academics accordingly.
We are preparing ourselves to have the junior secondary school next year, depending on the outcome of the report that was set up by the president.
We have done so many assessments, and when you see us here, we have allowed them to have our children in their school. The children are not private, they are Kenyan children. That's why the government is really concerned about them. So the school is safe, it's good, it has all the quality assurance and standard report. It is fit for our learners.
Mkurugenzi wa shule za Ngong Huruma Zipora Kamau ameipongeza Wizara ya Elimu kwa kuanzisha mtaala wa elimu ya umilisi ya CBC katika shule humu nchini. Akizungumza kwenye hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa gredi ya 6 katika shule hiyo, Kamau amesema kuwa shule hiyo iliidhinishwa na Wizara ya Elimu kuendesha mtaala huo wa elimu.
Click the flag.
This is the best class to know that our children have been given equal opportunity like any other child. And that is why we put effort to have this lab, and we still will be contracting others.
In preparedness for CBC, we have equipped our school. Now we already have 3 classes. So as the 844 is going out, we are taking in the junior secondary to come and take the same classes. So at most we have 8 classes. Those what we are planning for, and that's what we are hoping to fill come January 2023.
We are privileged in our school to have the computer lab, so we don't have a problem. So our learners, we downloaded the Scratch program. We are doing it offline, whereby they are introduced to computer literacy. They use the competence of computer literacy to do animations and graphics. And in this moment, they are doing animations whereby they command the computer to enable.
Naam, kwingineko ni kwamba wakereketwa wanaopinga dhuluma za jinsia katika kaunti ya Kericho sasa wanautaka uongozi wa kaunti hiyo kuanzisha majumba salama ya kuwalinda waathiriwa wa dhuluma hizo. Akizungumza alipozindua matembezi ya kilomita 16 kama sehemu ya kuadhimisha siku 16 za kukabiliana na unyanyasaji wa jinsia, mkurugenzi wa ustawi wa jinsia katika chuo kikuu cha Kabianga Daktari Fanis Wangila aidha aliwaonyeshea ama aliwanyoshea kidole cha lawama maafisa wa usalama katika kaunti kwa kushindwa kuwakamata wahusika wa visa vya unyanyasaji.
Tumekuja hapa leo kwa ajili ya neno moja tu, tuachane na kudhulumu wasichana na wamama. Na nimesikia watu wengi sana wakisema na vijana je? Dhuluma ya vijana imetokezea tu hivi juzi, hatusemi haiko, iko, lakini sio mingi kama ya wasichana na ya wamama. Tunasema hivi kwa ajili saizi tukiongea Narok County tunaongoza kwa wale wasichana wamepachikwa mimba wakiwa wadogo, tunaongoza kwa ukeketaji, tunaongoza kwa wale watoto wamewacha shule, na sana sana kwa wasichana.
Tushikane na serikali, tustaki wale watu ambao wanaoza wasichana wao wakiwa wadogo, wale watu ambao bado wanafanya ukeketaji. Ripoti kwa chief, ripoti kwa mzee wa kijiji ule unamfikia, na pia mripoti hata kwa serikali ya juu. Hatutaki hawa watoto wadhulumiwe tena kutae.
Namna kikao maalum kinachozileta pamoja jamii zinazoishi maeneo ambayo yamekuwa yakishuhudia utovu wa usalama katika eneo la Kerio kinaendelea kwenye eneo la Turkwel mipakani mwa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana kwa minajili ya kupiga darubini mafanikio na vilevile kutafuta suluhu ya kudumu kwa tatizo la wizi wa mifugo na mauaji ambayo swala ambalo limesalia kuwa changamoto. Rais wa wakfu wa Tegla Loroupe amesema juhudi za kutafuta amani ya kudumu zimezaa matunda kwa kiwango fulani kutokana na jinsi watu wa jamii hizo wamekuwa wakitangamana.
2003 ambaye ungepita ukitaka kwenda Turkana unaletwa na askari ufike Kainuk. Na sasa tumeona ile uhusiano imekuja pamoja ambayo tumefanya tangu tuanze. Kuna ile peace tumeenjoy, isipokuwa watu wengine waoni, lakini sisi kama Tegla Loroupe we have seen the difference. Na tumejenga shule kule Kapenguria ambayo haikuwa. Through this initiative of peace tumekuwa na wachezaji, wakimbiaji. Ukiona watu kama Msichana wetu mwenye ako sahi na world record ya Bridget alikuwa product ya Tegla Peace Foundation race ambayo tulianzia kule ni Kapenguria. So saa hii tuko na watu wetu wa Pokot wanafuga ng'ombe upande wa Turkana, hata upande wa Marakwet unakuta watu wana exchange food.
Walikuwa kilala vichakani, maisha yao ni mbovu, magonjwa, maradhi, na kwa sababu ya kutokuwa na elimu. Tulipo sasa shikana pamoja na waraia kushughulikia mambo ya amani, tukapata mabadiliko makubwa, na tungeomba tu serikali watujengee mashule sehemu za boda ili maisha hao wakaji wa Masolo wote iweze kuimarika na iwe ni watu wa kutegemewa kwa maisha ya usoni.
West Pokot na Pokot North huko, sisi tumekuja leo tukutana na wenzetu kutoka Marakwet wa Turkana na area wetu na wale watu hapa hii area ya Turkwel. Tumekuja kusema sisi tumekuja leo hapa tukiongezwa na Tegla, tunasema tunataka kuacha mambo ya amani na tuishi katika undugu wa Pokot na Waturkana.
Naam, na umuhimu wa taasisi na vyuo vikuu vya dini katika kupunguza uhaba wa madaktari na wauguzi katika sekta ya afya nchini umesisitizwa kwenye sherehe ya pili ya kufuzu kwa mahafala wa Chuo Kikuu cha Uzima jijini Kisumu. Akizungumza katika sherehe hiyo, mwenyekiti wa kamishna ya elimu ya juu nchini yani CUE amesema Chacha Nyaigoti amesisitiza kuwa taifa hili bado linakumbwa na masaibu mengi katika sekta ya afya ambapo taasisi za umma pekee hazina uwezo wa kupunguza uhaba huo, na hivyo ni sharti taasisi na vyuo hivi viwezeshwe kikamilifu na serikali. Hata hivyo, Profesa Chacha amesisitiza umuhimu wa tume yake anayosema itahakikisha kuwa ni vyuo na taasisi ambazo zimeidhinishwa zitakazotoa mafunzo nchini.
Valid physical testimony to the work that we do at the Commission for University Education, always diligently working with your staff members here and working with peer reviewers from both inside here and outside to ensure that the programs that are offered to you are adequate. And therefore, when I stand here to address a class of Uzima University, which is waiting anxiously to be awarded degrees, various degrees today, I stand here to say hongera sana, hongera kabisa, asanteni sana walimu, wafanyakazi, viongozi na wote wazazi na wanafunzi mliosababisha hii siku ya leo kuwa siku ya tunu na heshima.
Tuangazie masuala ya mazingira ambapo huku madhara yanayoleta na mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kushuhudiwa kote ulimwenguni, jimbo la Makueni kupitia Gavana Mutula Kilonzo Junior limeendelea kutoa kipaumbele swala la upanzi wa miti. Gavana Mutula Kilonzo sasa anasema kuwa kuhifadhi na kuboresha mifumo mbalimbali ya ekolojia ni muhimu, huku kaunti hiyo ikipania kupanda miche 200,000 msimu huu wa mvua. Aliyasema haya alipoongoza makundi tofauti tofauti wakiwemo wanafunzi katika upanzi wa miche 20,000 maeneo ya Utuneni, eneo bunge la Mbooni, huku waziri wa mazingira Daktari Sonia Nzilani akiongoza kundi jingine eneo kame la Kibwezi kwa upanzi wa miche 20,000 pia.
Na ninauliza watu wa Makueni kwa jumla, tutunze miti hii. Kuna mpango wa serikali wa kupatia wananchi miti ya matunda, matunda ya avocado, matunda ya maembe, matunda ya machungwa, kwa sababu kuna wafadhili ambao watakuwa wakitufanya kitu kinaitwa assessment, watupatie pesa kulingana na matunda ambayo tumeyapanda, tupate kitu kinaitwa carbon credit rating ya Makueni. Carbon credit rating yetu ikiongezeka, tutaweza kupata fedha ambazo tutafanya vitu nyingi ambazo ni za maendeleo. Wale ambao mliona yule Mbwenyenye ambaye alitoka nchi ya Amerika anaitwa Bill Gates alikuja kwanza na akatusaidia, kwa sababu kuna pesa ambazo wamezitoa takriban ya bilioni 1 dola milioni 1 za Kimarekani za kutunza misitu na kutunza environment. Na sisi kama kaunti ya Makueni tunataka kuwa watu wa kwanza kupata pesa hizo ili tuweze kuimarisha ukulima wetu, kwa sababu tukitunza miti tumetunza maji, tukitunza maji tumetunza ukulima wetu, na watu wataacha kupata janga la njaa ambalo limekabidhi eneo hili kwa siku ambazo ni nyingi, na hatujui kama mvua ambayo inanyesha sasa itaendelea kwa siku nyingi.
Leo tuko hapa kusanyiko ya kupanda miche. Tuliamua kupanda miche sababu miche wakati mwingine inakuwa nzuri kwa kutusaidia kuvuta mvua. Siku nyingi tumekuwa tumetaabika kwa ukosaji wa mvua, tumeteseka njaa, lakini kuanzia leo tunaona mvua imeingia. Saa hii tunaendelea na kupanda miti juu tuendelee na kupalilia tupate mvua wakati mvua inakuja ikuwe nyingi huku saidi za kwetu.
Na tunawahimiza wananchi popote ulipo, msimu huu panda miti, kwa sababu huu mti una manufaa mengi sana. Ukiangalia hii kongamano limepita juzi la COP27, utaona kwamba mataifa ya dunia yalikusanyika kwa pamoja ili tuweze kupigana na hii janga la ukame na mambo ya climate action. Kwa hivyo tunahimiza kila mtu aweze kupanda mche kila msimu wa mvua ili tuweze kusaidika kama nchi yetu ya Kenya.
Polisi wamenasa lita 20,000 za pombe haramu katika eneo la Mororo Bangale, kaunti ya Tana River baada ya kufanya msako. Aidha, polisi wamewanasa washukiwa wawili waliokuwa wakitayarisha pombe hiyo maarufu kwa jina Makole, huku wengine kadhaa wakikwepa. Pombe hiyo haramu ilimwagwa baadaye katika kituo cha polisi cha Madogo. Akizungumza na wanahabari, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Bangale Joseph Katuku amesema kuwa biashara hiyo haramu huongeza maasi mengine kama vile ukatishaji wa fedha, ulanguzi wa mihadarati, ugaidi na uhalifu mwingine.
Wakati tulipoenda mahali pale, tuliweza kwenda katika vituo kama tano ambao hii pombe huwa inatengenezewa, na tukaweza kupata kama lita 2,000 ambao tumeweza kumwaga wakati wa sasa hivi, na tumeona ya kwamba hiyo si hiyo peke yake ambayo ilikuwa, kuna ingine ambayo labda imekuwa ikifichwa mahali mbalimbali, lakini tunashukuru kwa sababu wazee wa mitaa pamoja na chief wameweza kutusaidia sisi kama ofisa wa usalama ili tuweze kukamata ama tuweze kuikabidhi hiyo pombe ambayo ni ya Makole kulingana na vile huwa inaitwa upande huu wa Mandogo. Na wakati ambapo walipotusaidia kuichukua, tuliweza kuileta hapa mahali ya police station na tukaweza kuimwaga.
Mororo imeharibika. Mororo iko na jambazi wengi, iko na watu kikundi wenye wamejitengeneza kama Kayole, lakini hiyo kikundi yote yenye inawapatia nguvu ni pombe haramu inayotengenezwa mjini pale Mororo, na imetusumbua kwa muda mrefu sana mpaka saa hizi, lakini saa hii tumeamua kukabiliana nayo kwa sababu ya tumeshikana na OCS, OCPD, DC na wananchi, jamii yote, maheadman wote tumeshikana ili tupigane na hii pombe haramu kwa sababu inaumiza vijana wetu. Mororo imekuwa tisho, hakuna mtu anaweza tembea, hakuna mtu anaweza tembea. Mtu akitembea kuanzia saa 2 ni kumalizwa. Kwa hivyo tumeweza kuanzia saa 11 usiku tumefanya hiyo operation na tumeweza kupata mitungi 100 na kitu ya pombe haramu.
Hasara ya hii pombe ameumiza vijana wengi, wazee kama mimi wengi pia wamekosa kufanya majukumu zao ajili ya hii pombe. Wanaingia kwa pombe, wanakaa hapo, hakuna kazi yoyote wanafanya nyumbani kwao. Kwa hivyo hii ametuletea shida mingi sana. Kwa hivyo tunaomba serikali atusaidie tumalizane na hii vitu.
Ukifika Mororo watoto hawasomi shule.
Time watoto wako klasini, hao wetu hawasomi, wanakunywa hii pombe, wakikunywa pombe wanaharibika, wanadunga watu visu. Tuko na shida wizi wa mabavu. Mororo huwezi ukatembea na simu hii ya kawaida, lazima utembee na simu ya mulika mwizi. Ukitembea na simu hii ya kawaida mchana si usiku, unanyang'anywa wazi. Kifuatilia mtoto anakunywa, amekunywa pombe, vitu kama hizo. Kwa hivyo tunashukuru kama serikali ya Kenya tungepata wale maofisa tuko nao saa hii, DC tuko naye saa hii na OCPD, OCS na sub chief ambaye tuko naye, kama tungekuwa na viongozi kama hawa, hii shida hainge.
Na mtazamaji, umewahi kunywa supu ukahisi utamu usio na kikomo? Basi ndio taswira katika eneo la Bisil, Kajiado ya Kati, ambapo kibanda cha mtu mmoja kinawavutia wakazi wa kila sampuli. John Kapore ndiye mwenye biashara hiyo anayesema kuwa huandaa kwa kutumia miguu ya ng'ombe. Ikipasuliwa, virutubishi muhimu vinavyopatikana husaidia kuboresha afya. Baadhi ya manufaa ya lishe hiyo ya kipekee ni pamoja na kuboresha nguvu za kiume na kuzuia ugonjwa wa mifupa yani gout.
Tunakula kanyagio kwa sababu ya njaa. Mimi naitwa Sabunyo. Hii kanyagio tunakula kwa sababu inaweza kuwa haina gout. Tunakula kwa sababu ni mzuri, haina ugonjwa yoyote hii, na ile mafuta iko ndani ya hii mfupa ni mzuri sana, inasaidia mwili, iko na afya. Na kuna ni mzuri, ni tamu. Naambia hata wale wamenyimwa kukula nyama na daktari wakule kanyagio kwa sababu haitadhuru. Tunakula ikiwa mbichi kwa sababu hiyo mafuta ni mzuri, si kama ile mafuta ingine ya dukani, iko na utofauti sana na ni nzuri, inajenga mwili na iko na afya mzuri sana. Hata kwa hiyo mambo ingine ya kitandani inatengeneza sana hii mambo.
Tunavutia sana sana saa hii watu wanapenda supu ya mguu, na kwa maana tunatafuta ile mguu imenona, tunaenda mpaka Dagoretti kutafuta ile ng'ombe imenona. Wamasai wanatakaga ile ng'ombe imenona. Sasa tunatafuta ile kichwa imenona na ile miguu zimenona, hiyo ng'ombe imenona. Sasa hiyo mguu watu wakiona ni mnono wanakuja kwa wingi. Supu inasaidia kutengeneza na kuongeza nguvu, inaongeza mfupa wako inakuwa strong. Kunywa hiyo dawa kama pengine ulikuwa na shida ya tumbo, inakutengeneza tumbo. Kama pengine nguvu yako, kama ni mwanaume nguvu yako imenini chini, kunywa hiyo madawa nguvu yako inaongezeka. Hii supu inasaidia mingi sana, inasaidia pande mingi sana.
Hii hiyo loilele inaitwa kuku. Hiyo kuku hii ni loilele, mguu ya hii ng'ombe tunasema hivyo. Tena naona hiyo mguu kuku, mguu ni kuku, kuweka supu, tunatoa hiyo supu mzito sana. Ndia kuongezeka hiyo nguvu, naongeza hiyo nguvu kwa mgongo, hiyo joni yote na moshipi, hiyo moshipi ile kule moshipi, tuna damu naingia sana, tunasaidia sana naongezeka hiyo nguvu, hata hiyo homa aingia haraka. Kukunywa supu sana hiyo homa hapana ingia haraka.
Naam, bila shaka mtazamaji, msimu wa sikukuu ndio huu unawadia. Iwapo unapania kutupa miguu ya yule ng'ombe wako, basi faida ndio hiyo. Na taasisi za elimu ya juu vikiwemo vyuo vikuu vya kati na vile vikuu vimetakiwa kuanzisha programu za masomo zinazoangazia wanafunzi wanaoishi na ulemavu. Akizungumza katika hafla ya 9 ya kufuzu kwa chuo kikuu cha Management University of Africa MUA, naibu chansela wa chuo hicho Washington Okeo aidha ameitaka serikali kuweka sera na mipango madhubuti ya kuwafadhili wanafunzi wanaoishi na ulemavu ili wafanikiwe katika masomo yao.
Every single citizen is supposed to be educated, and it should not be the case that only those who have finances or those who are able to support themselves financially Should come to the university to learn. So those who are not able to support themselves financially, we appeal to the philanthropists out there, the well-wishers, including even the government, to come in and support those who are willing to learn. I want to say that we are very grateful also to the government of Kenya, because our government has been very, very supportive in terms of creating policies. And secondly, the government has been allocating students to private universities, and our university is one of those universities that have received students from the government.
Take your role as a parent and talk to the children about society, societal matters, about social media, because there's too much going on today, and it starts right from our houses to these institutions of learning and to workplaces, to entertainment places, and all that.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kutamatisha Mbiu Wikendi. Mengi zaidi utakuwa unayapata kwenye taarifa zetu za KTN Leo Wikendi mwendo wa saa 1. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Alasiri njema, kwa heri.